Rabbil Alamina imepelekea mpaka Vunja Bei anakwenda kuzindua duka, hadi leo hajanipigia simu Vunja Bei.
Oh.
Nakosa kazi ya Vunja Bei. Na aliniambia Vunja Bei mwanzo, aliniambia bwana nakupa kazi ya Morogoro kuja kuzindua duka nakupa milioni 5. Hadi sasa hivi sijaona, nikimpigia simu zangu Vunja Bei hapokei, kani post pale, kanipiga bonge moja la biti. Nimwambie tajiri Vunja Bei, nipige biti, nifanye lolote utakalofanya. Morogoro nakuja na hela utanipa.
Sasa.
Yaani Morogoro nakwenda, nishaona tarehe imetangazwa tarehe 12. Si mmeona wote?
Tumeona.
Kasema tarehe 12. Nikwambie, weka mapolisi, eka Field Force, Morogoro nakuja, na ule Morogoro ni mji wangu.
Kweli.
Na siwezi kuacha. Mimi familia yangu baada ya kutoka Kigoma Kazuramimba ilienda Morogoro. Morogoro mji wangu, nakuja.
Mbali pale.
Aniue, anifanye nini chochote, kwa sababu yeye ni tajiri na kaje mbali na tajiri. Hivi imagine mtu kama Vunja Bei mimi nakosa vipi kukaa naye karibu?
Hamna.
Vunja Bei alivyokuwa anauelewa akili ya biashara, nafikiri mimi sitaki kuwekeza kwenye biashara. Kwa hiyo lazima safari ya Morogoro niwepo. Atake, asitake, anialike, asinialike, SGR iko pale.
Kuna kitu gani kwenye kusema kwamba walikuwa wanaogopana ndio maana waliamua kila mmoja aikate upande wake? Ni kweli kwamba ulichokuwa unakizungumza inawezekana kuna
Unajua, ngoja nikwambie, yuko mwana uchumi mmoja, unajua definition ya commerce? Nani anajua mnaikumbuka definition ya commerce? Mimi nilimeza commerce. This is the exchange and the distribution of goods and services from producer to consumer in order to satisfy human need.
Kwa chini ya
Ushapata? Nimekupa definition. Ukiichambua definition, ukishasema tu this is the exchange and distribution of goods and services, tayari hao wanaingia kwenye hiyo definition. Huyu ana product, huyu ana service, huduma. Huyu si ana service, huyu ana product. Kwa hao wana transform. Umeshaipata? Kwa hiyo nishajua hawa wana win biashara. Huyu hataki kukosa biashara ya huyu na huyu hataki kukosa biashara ya huyu. Nikaelewa. Nimetumia IQ ndogo sana. Wakati niko form 1 definition ilifanya kazi hapa. Je, wewe uko tayari wewe una product, mimi nina service. Uko tayari usinipe product na mimi nisikupe service yako?
Tutaharibu biashara.
Lazima u maintain status.
Yeah, sure.
They did right.
Oh.
In term of business, they did right. I'm so proud of Vunja Bei. He's supposed to do that.
Una elimu Yeah.
Na nimemwelewa. Kwa intellectual utaelewa. Nimetumia definition ya commerce ambayo unasoma form 1, term ya kwanza. Commerce, this is the exchange and the distribution of good and services from producer to consumer in order to satisfy.
Kiingereza imerudi shule.
Wanasema Mwijaku angekuwa na gari riski basi kina Diamond asingepata kabisa.
Na siwezi kupata mamlaka ya kugawa riski kwa sababu riski nagawa na Mungu. Hata kama ningekuwa nagawa riski, nisingeweza kumnyima Diamond riski.
Alizungumza kwenye jukwaa hii.
Nani?
Diamond mwenyewe Luangwa.
Alisemaje?
Alisema Mwijaku angekuwa na mgawa riski basi kina Diamond asingepata kabisa.
Alisema hivyo?
Yeah, alisema, yeah.
Alikuwa kwenye show hiyo.
Mm.
Akasema?
Kabisa watu wanyamaze wamsikilize
Msikilize.
Akasemaje?
Kama ingekuwa wewe ndio mgawa riziki, yeye asingepata chochote kabisa. Wala kujulikana asingejulikana.
Na mimi nikwambie ndugu yangu Mwambino, kama ulisimama kwenye jukwaa la Ruangwa ukasema hivyo, fanaudhu billahi min dhali ya rabbil alamin, fanaudhu billahi min dhali, mstakfiru Mwenyezi Mungu. Sina roho hiyo. Nasikitika, navua tena miwani, nikasema na pretend sina roho.
Kweli.
Sina roho hiyo.
Ndio kusoma.
Mimi ni mtoto wa Kiislamu, nimelelewa kwenye maadili.
Yeah.
Wallahi wa billahi, hata nikifa leo, hata nikifa leo, hata nikifa leo, kama Mungu angenipa riziki ya kusema hii sehemu anatakiwa Nasibu Abdul apate riziki, nitampa.
Yeah, sure.
Kabla sijaingia ardhini.
Yeah, sure.
Inni akhafu Allah, mimi ninamwogopa Mwenyezi Mungu. Nachofanya hichi nakifanya kwa ajili ya kukumbushana wajibu wetu. Kukumbushana wajibu wetu. Tuna watoto, tuna vijana wadogo Gen Z, they grown up.
Yeah, sure.
Wasije wakaona daddy, kumbe ukifanya mziki you'll be a billionaire one day. Why it's not true?
Yeah, sure.
I'm helping the society, I'm helping them. Nachokifanya ni kukumbusha wajibu wako, play your part, I'll play mine. Tusimame kwenye njia, usiwadanganye watu, lakini leo ikija riski anapata.
Yeah.
Nampa. Nampa. Na ili kuthibitisha hili, na kwenda kumpa dili la sabuni.
Oh, Diamond.
Diamond, na kwenda kumpa dili la sabuni.
Very soon.
Naomba ninyooshe hivi na mkurugenzi nitampigia, nitamuomba ampe, sio ampe ubalozi kama sisi, hapana, ampe share. Nitampa ampe share ya sabuni kumuonyesha kuwa mimi sina roho hiyo. Mimi
Katika kulikazia hilo Mwijaku pia, wakati uko Marekani pia kuna taarifa ambazo pia zilikuja, kuna baadhi ya page za udaku na Twitter kule watu walikuwa wanasema Mwijaku inawezekana pia serikali labda imemtuma kule kwenda kumfanyia vitu ambavyo sivyo. Msanii Roma, wewe umekuwa ukizungumza ukweli pia. Hebu kwenye hili kuna Tanzania ambao pia labda waliamini hizo kauli. Hebu zungumza na Tanzania pia kusema Mwijaku bana sio mtu wa namna hiyo, ama zina ukweli gani hizi taarifa pia?
Na sio hiyo tu, nimeona wengine wanasema mimi ni tisi, mimi ni system.
Yeah.
Watu wanatoka wanasema Mwijaku ni system. My brother, niwaambieni kitu kimoja. Niwaambieni kitu kimoja. Heshimu mamlaka. Tuheshimu mamlaka. Mungu Mwenyezi Mungu anasema watu watatu hadi watano wakiomba dua zao zinapokelewa. Wa kwanza kiongozi wako wa dini, wa pili kiongozi wako yoyote aliyopewa mamlaka sehemu unayoishi. Kiongozi yoyote aliyopewa mamlaka sehemu anayoishi akiomba dua yake ni makbul. Sio, naelewa. Qur'ani imetambua uongozi ulioko madarakani, ukiomba dua ni dua zao makbul, zinakufikia Mwenyezi Mungu moja kwa moja.
Okay.
Sasa mimi ni nani nisiheshimu? Mimi ninachofanya naheshimu mamlaka, naheshimu taratibu zilizowekwa. Lakini ukiacha hapo, Mungu ametubariki kiongozi. Hakuna binadamu asiyekuwa na mapungufu duniani hapa. Hakuna. Nitafutie binadamu ambaye hana mapungufu. Kila binadamu ana mapungufu yake. Lakini wewe unapomsema mwenzio mapungufu yake, wewe umejikagua. Kwa hiyo mtu ukimsupport rais kwa kile anachokifanya, tunamtia moyo rais. Kumbuka rais mwanamke. Mwanamke sio jinsia ya kiume, jinsia ya mwanamke ni mwanamke. Mwanamke ambao tunaamini katika mindset vichwa vyetu kuwa mwanamke hawezi kufanya kitu. Uongo kweli? Hiyo ndio fikra tulikuwa nazo. Mimi nakuwa kutoka Kigoma naamini kuwa mimi, utasikia mama anakuambia mshike mkono dada yako. Mvushe mkono hata kama ni mkubwa, mvushe mkono dada yako. Utaambiwa ukiona dada yako anashambuliwa, yule mtu anampiga dada yako mpige. Umeona zikao tulikuwa nazo? Kwa hiyo tulijengewa mindset kuwa mwanamke ni mtu dhaifu. Kwa hiyo tulipopata kiongozi mwanamke lazima tuonyeshe sisi imani yetu kwake. Kwa hiyo mimi kuonyesha imani yangu kwa Daktari Rais Samia Suluhu Hassan, watu wajitokeza. Kigogo kasimama kaposti, Mwijaku ni system. Mimi nimeonana na Roma Marekani. Roma akawa anacheka, angalia tu anasema nataka Roma, mimi nikuwekee sumu wewe. Inni akhafu Allah. Mimi namuogopa Mwenyezi Mungu, siko tayari kuingia kwenye dhambi ya kuua. Mikono yangu ikajaa damu, sipo tayari kwenye dhambi hiyo. Hakuna binadamu anayeko tayari kuua. Unapozungumza swala la kuua ni jambo kubwa. Roma nimekaa naye, tumekunywa vinywaji, na yeye akawa anaona, akawa anacheka, ambia Watanzania wamefikia mbali. He is my brother. Yuko kule na don't think kwa Roma he have a good life. Yuko anapambana. Mimi nimeongea naye as a human being. Akasema my brother, it's not easy. Sio rahisi, nimekuja kubadilisha upepo, napambana. Kwa katika kupambana yake mimi nimembariki na nilichomwambia Roma, come back home. Ukiona mambo magumu come back home. Tuna rais ambaye anatambua vijana tunapambana, anatambua kuwa kuanguka, kuteleza si kuanguka. Anatambua come back home. Huna dhambi ulioifanya wewe ukakimbia nchi yako. Huna baya ulilofanya sio la kusamehewa. Kama Mungu anasamehe, unafikiri rais, hata kama tumempa maneno, tumemwimbia maneno, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni mwingi wa kusamehe. Nimemwambia tupo wawili.
Oh.
Nilimshuka maana tulikuwa kwenye casino, tukaenda club, nikamshusha chini. Kuna picha moja tumepiga tuko watatu, nitaiposti.
Okay.
Nikamwambia Roma, come back home. Mama hana kinyongo wala hajawahi kuwa na kinyongo wala hajui chochote kihusu wewe, anajua tu wewe ni Mtanzania huko unatafuta.
Face to face.
Face to face nikamwambia ukiona mambo magumu, welcome back. Rudi home, na ninakuhakikishia lillahi rasuli, kwa moyo wa serikali yetu, kwa moyo wa rais wetu, tena unaweza ukaja na ukatafutiwa riziki ukapata.